Mheshimiwa Tundu Lissu atuanzie topic yetu hii nzito kabisa yenye maswali mengi kwelikweli. Katiba na ugatuzi wa madaraka, haki na wajibu wa mwananchi. Maanake imekuwa kidogo kuna a lot of complication kwenye hili, huyu anasema hivi, huyu anakuambia hivi, lakini thank you very much for your present, Mheshimiwa TL. Naomba nikukaribishe rasmi utupitishe kwenye somo letu hili la leo. Karibu sana.
Nashukuru, mnanisikia?
Unasikika loud and clear, go ahead.
Nashukuru sana na wasalimu wote mahali popote mlipo. Nawaomba radhi, nimechelewa, nilikuwa na appointment na daktari saa 12 yangu ambayo ni saa 2 ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimechelewa kwa sababu nilikuwa kwa dokta. Sasa turudi kwenye mjadala. Ugatuzi wa madaraka na katiba yetu na mamlaka ya wananchi, haki na wajibu wa wananchi. Tunapozungumzia ugatuzi wa madaraka tuna maana gani? Tusipofahamu maana yake, manake hatutajadiliana sawa sawa. Tunapozungumza ugatuzi, neno la Kiingereza ni devolution of powers, devolution of authority, of governmental authority, ugatuzi wa madaraka ya serikali. Sasa ugatuzi wa madaraka maana yake ni kwamba mamlaka ambayo yalikuwa au yanashikiliwa na serikali kuu yanahamishwa kutoka serikali kuu yanapelekwa katika serikali zingine au mamlaka zingine za kiserikali ambazo sio mamlaka za serikali kuu. Mfano wa kwetu mzuri kabisa ni serikali za mitaa. Hizi local government authorities ni devolved government, ni devolved authorities. Madaraka yake yamehamishwa kutoka kwenye serikali kuu yamepelekwa katika level ya chini ya serikali kuu ambayo sisi tunaita local government authorities. Ukienda nchi zingine wanaita provincial governments, wengine wanaita state governments, wengine wanaita county governments kama ilivyo Kenya. Kwa hiyo ugatuzi sio mamlaka yoyote. Tunapozungumza ugatuzi wa madaraka, tunazungumza mamlaka ya serikali kuu kuondolewa kwenye serikali kuu na kupelekwa kwenye mamlaka ambazo sio mamlaka za serikali kuu. Hakuna maana nyingine nayoifahamu mimi ya devolution au ya devolved government ambayo sio hiyo. Kwa hiyo ni neno ambalo lina maana ya kitaalamu, ni technical meaning, lina maana specifically kuhamisha au kupunguza mamlaka ya central government na kuyapeleka kwenye mamlaka ambazo sio central government, mamlaka ambazo ziko karibu zaidi na wananchi kuliko central government, kuliko serikali kuu.
Sasa kugatua madaraka, devolution ni tofauti na serikali ya federal system, ni tofauti na serikali isiyokuwa, I mean serikali ya shirikisho. Serikali ya federal structures ni tofauti na devolved structures. Federal structures kunakuwa na mamlaka ambazo ni mamlaka za hiyo level nyingine ya serikali, lakini sio mamlaka ambazo zimetolewa kwenye central government. Mfano mzuri niseme, mfano mzuri wa system ambayo sio devolved government ila ni federal arrangement, mfano wetu na Zanzibar. Serikali ya Zanzibar sio devolved government. Uhusiano wake na serikali ya muungano sio uhusiano wa serikali kuu na serikali ya mtaa. Ni uhusiano ambao mamlaka yake, Zanzibar ina mamlaka yake ambayo central government haina kabisa. Maana yake ni kwamba serikali ya muungano inakuwa na mamlaka yake completely ya kwake, na serikali ya hiyo constituent part ya muungano inakuwa na mamlaka yake, na kila mmoja ni bosi katika eneo lake. Kila mamlaka inakuwa na full powers katika hilo eneo lake. Muungano kwa kutumia again mfano wa kwetu, mamlaka ya serikali ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya muungano ya Zanzibar ni complete powers, ni mamlaka kamili. Serikali ya muungano haina mamlaka yoyote kuhusiana na masuala ya Zanzibar yasiyokuwa ya muungano. Vivyo hivyo hiyo serikali ya constituent party ya shirikisho inakuwa haina mamlaka katika yale mambo ambayo yamewekwa kwa serikali ya muungano, kwa union government. Kwa hiyo masuala yote ambayo kwa katiba yetu kwa mfano ni masuala ya muungano, serikali ya Zanzibar haina mamlaka kabisa. Sasa hiyo muundo wetu wa kiserikali, uhusiano kati ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar is a federal arrangement. Na hiyo kumekuwa na mjadala mjadala pale, lakini ukiangalia kwa principles za federation, Tanzania is a federal system. Sasa hiyo sio, huko sio kugatua madaraka. Unapogatua madaraka, unagatua madaraka vertical. Mamlaka ambazo ziko chini ya serikali kuu ndio zinakuwa zinazopewa madaraka ambayo vinginevyo yatakuwa ni madaraka ya serikali kuu. Kwa hiyo muundo wa shirikisho sio muundo wa madaraka yaliyogatuliwa kabisa. Kwa hayo mambo mawili ni muhimu. Ni muhimu kuyafahamu tunapojadili hii hoja ya ugatuzi wa madaraka. Madaraka yanapogatuliwa, kunapokuwa na devolved government, hizo serikali zinazopata hayo madaraka zinakuwa na mamlaka ya kuendesha shughuli zote zile ambazo zimepewa hayo madaraka. Kwa mfano, kwenye mfumo wa serikali ambao ni devolved, Na kutakuwa na tutajadiliana sana juu ya our local government system, lakini mamlaka ambayo ni devolved inakuwa na powers ambazo kwa kawaida huwa ni powers za central government, kama vile mamlaka ya kutunga sheria, mamlaka ya kuajiri, mamlaka ya kuendesha shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za huduma za jamii, elimu, afya, maji, barabara and so on and so forth. Zinakuwa na serikali zake zenyewe. Kunaweza kukawa na chaguzi kama kwetu kulivyo na uchaguzi wa serikali za mitaa, chaguzi za madiwani, chaguzi za mamea. Kwa zinakuwa ni serikali katika ngazi zao, na zinakuwa na mamlaka ya kiserikali katika maeneo yao, mamlaka ya kutoza kodi, mamlaka ya kupitisha bajeti, mamlaka ya kuajiri, mamlaka ya kusimamia fedha na vitu vya aina hiyo. Lakini haya mamlaka yanakuwa ni mamlaka yaliyotolewa kutoka serikali kuu, sio mamlaka ambayo hayawezi yakaingiliwa kama katika mfumo wa nini wa shirikisho. Ukiangalia katika nchi nyingi ambazo zina very strong local government, kwetu hatuna, tarudi hapo, tarudi, serikali zetu ni za mitaa, ni local kiasi gani, lakini katika mfumo ambao ni wa kidemokrasia sawasawa, mfumo ambao ni wa kidemokrasia sawasawa, hizi mamlaka zinakuwa na nguvu sana, zinakuwa na uwezo wa kuamua mambo mengi sana ambayo kwa kawaida huwa ni mambo ya nani ya serikali kuu. Zinakuwa na mambo kama nilivyosema ya kutoza kodi, zinakuwa na mamlaka ya kutunga sheria, zinakuwa na mamlaka ya kuchagua viongozi wao, ya kuajiri watumishi, zinakuwa na mamlaka ya kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo ni shughuli za kiserikali. Zinakuwa na mamlaka juu ya baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama, polisi kwa mfano, migambo. Dar es Salaam na miji yetu kuna migambo wa jiji, wale ni vyombo vya usalama vya nini, vya our devolved government, if you want to use that term. Kwenye nchi zingine mamlaka ya kipolisi kabisa, jeshi la polisi linakuwa chini ya hizo mamlaka za serikali za mitaa, hizo devolved government. Ukienda Uingereza, London Metropolitan Police ni polisi wa Sadiq Khan, ni polisi ambao wako chini ya meya wa London, yako chini ya halmashauri ya serikali za mitaa za London. Mlioko Uingereza mtanisaidia. Ukienda Manchester wana Greater Manchester Police, wengine wana kwa hiyo kunakuwa na katika mfumo wa ambao ni wa kidemokrasia sawasawa, hizo mamlaka ambazo ziko karibu zaidi na wananchi na zinatokana na wananchi zinakuwa na mamlaka makubwa makubwa zaidi. Katika mfumo ambao sio wa kidemokrasia, mojawapo ya hulka za mfumo ambao sio wa kidemokrasia, utaona jinsi ambavyo serikali kuu inatawala mpaka kwenye maeneo ambayo yako ni traditionally ni maeneo yanayotakiwa yawe chini ya nini ya local government.
Kwa hiyo ni hivyo. Kama ungekuwa unauliza, ukiniuliza ni tafsiri nifafanue maana kwa ujumla. Sasa nirudi kwetu Tanzania. Nitatoa mifano, nitalinganisha sana system yetu na system ya Kenya ambayo ni jirani zaidi. Manake Kenya wana ugatuzi wa madaraka, wana serikali wana madaraka yaliyogatuliwa, lakini madaraka yaliyogatuliwa Kenya ni tofauti sana na madaraka yaliyogatuliwa kwetu. Sasa kwa hiyo nirudi Tanzania. Ukiangalia katiba yetu katika ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina 8(1)(a) inasema kwamba mamlaka ya nchi yanatokana na wananchi na serikali itapata madaraka yake yote, madaraka na mamlaka yake yote kwa kupitia katiba hii kutoka kwa wananchi. Wananchi ndio chanzo cha mamlaka yote ya serikali kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo katiba yetu inadai kwamba chanzo cha mamlaka ni wananchi na mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi. Ukiangalia zaidi unaona kwamba katika katiba yote hii ibara kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 8, kuanzia sura ya kwanza ya katiba mpaka sura ya 7, mambo yote yaliyozungumzwa katika hiyo sura ya kwanza mpaka sura ya 7 ya katiba ni masuala yanayohusu serikali kuu. Yaliyobaki, katiba yetu ina sura 10. Sasa katika hizo sura 10, sura ya kwanza mpaka ya 7 na sura ya 9 na ya 10 zinazungumzia mamlaka mbalimbali za serikali ambazo ni mamlaka za serikali kuu. Ni sura moja tu, sura ya 8, ambayo inazungumza juu ya actually ugatuzi wa madaraka, inayozungumza masuala ambayo sio masuala ya serikali kuu. Na hiyo sura ya 8 inazungumzia serikali za mitaa. Taito yake isiwachanganye sana. Taito yake inazungumza mamlaka ya umma, lakini kimsingi hiyo sehemu ambayo ina ibara mbili tu, ibara ya 145 na 146 inazungumzia serikali za mitaa, na inasema kwamba kutaanzishwa serikali za mamlaka za serikali za mitaa katika kila mkoa, wilaya, mamlaka eneo la mji na kijiji katika Jamhuri ya Muungano, na mamlaka hizo za serikali za mitaa zitakuwa za aina na kwa namna ambavyo itaelekezwa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Ibara ya 146 inazungumzia juu ya kazi za hizo mamlaka za serikali za mitaa. Inasema kwamba kazi za hizo serikali za mitaa itakuwa ni kutekeleza kazi za serikali za mitaa katika eneo lake, moja. Mbili, kuhakikisha utiifu au uzingatiaji wa sheria na usalama wa wananchi. Na tatu, kuimarisha demokrasia ndani ya eneo husika na kuitumia kwa ajili ya kuharakisha maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo hayo ndio kazi za serikali za mitaa kwa mujibu wa katiba yetu. Basically ni jiulize kama mamlaka za serikali za mitaa zetu zina mamlaka ya kipolisi, kwa sababu hii enforcement of the law and public safety, haya ni masuala ya polisi. Kwa jiulize kama mamlaka za serikali za mitaa za kwetu zina hizo law enforcement powers na powers za public safety. Na ya pili ni hiyo ya kuimarisha demokrasia katika eneo husika kwa ajili ya kuharakisha maendeleo. Haya maneno ya kwenye katiba ni maneno ya kisiasa sana. Kama nitakavyoonyesha, serikali zetu za mitaa ni serikali za majina tu. Sasa kwa hiyo kwa katiba yenyewe ya nchi yetu inakuonyesha wazi kwamba hatuna ugatuzi wa madaraka, hatuna devolution of powers, kwa sababu sehemu kubwa ya katiba yetu katika ibara 151 za katiba ni ibara mbili tu. Ibara jumla ziko 152, sio 151. Katika ibara 152 za katiba yetu ni ibara mbili tu zinazozungumzia devolution. Kwa hiyo kwa ushahidi wa katiba yetu yenyewe, sisi sio nchi ambayo ina devolution of powers and authority. Badala yake sisi ni nchi ambayo ina centralized powers, ina centralized authority. Hili ni muhimu sana na nitalielezea kwa kirefu kidogo. Katiba yetu imesema kwamba serikali za mitaa za kwetu zitakuwa na mamlaka na zitakuwa na ni za aina ambayo itaelezwa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Sasa ukitaka kujua vile vile kwamba serikali kwenye mfumo wetu wa utawala hakuna devolution, ni maneno maneno tu. Vile vile inabidi tuangalie hizo sheria zilizotungwa na Bunge kwa ajili ya local government, kwa ajili ya devolution zikoje.
Sasa kuna sheria nyingi sana ambazo zimetungwa na bunge kuhusiana na masuala ya serikali za mitaa. Sheria kubwa mbili katika sheria nyingi hizo, sheria kubwa ni mbili. Sheria ya serikali za mitaa inayohusu halmashauri za wilaya, hiyo ina govern masuala yote ya halmashauri za serikali za mitaa ambazo sio za mijini. Local Government Authorities, District Authorities Act ya mwaka 82. Hiyo ni ya kwanza. Masuala yote ya serikali za mitaa zisizokuwa mijini yako chini ya hiyo sheria. Na sheria kuu ya pili ni sheria ya mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri za miji, nayo ya mwaka 82, inaitwa Local Government Authorities Urban Authorities, Local Government Urban Authorities Act ya mwaka 82. Hii inahusu masuala yote ya local government mijini, maeneo yote ambayo ni aidha miji midogo au miji au manispaa au majiji. Ukiachia hizo kuu mbili, kuna sheria vile vile za serikali za mitaa zinazohusu masuala ya fedha. Sheria yake inaitwa Local Government Finances Act, ni ya mwaka 79 kama sikosei, ya mwaka 79. Hiyo inahusu mamlaka ya serikali za mitaa kuhusiana na masuala ya fedha. Kwa mfano mamlaka ya kutoza kodi na vitu kama hivyo. Kuna sheria ya serikali za mitaa inayohusu masuala ya uchaguzi inaitwa Local Government Elections Act ya 1979 vile vile, sio ya 85, ni Local Government Elections Act 1979 vile vile. Na vile vile kuna sheria inayozipa mamlaka za mijini powers za kutoza kodi za majengo na kodi zingine za aina hiyo, inaitwa Local Government Rating Act, nafikiri ni ya 1982 na yenyewe. Na hizo sheria zina mlolongo mrefu sana wa sheria ndogo ndogo zilizotungwa ili kuzitekeleza. Sasa hoja yangu ni kwamba kwa katiba yetu local government hii devolution, ugatuzi wa madaraka ni zaidi ni maneno ya kisiasa tu. Kwa katiba yenyewe sisi ni nchi ambayo ina centralized power kubwa sana. Nimesema kwa ushahidi wa katiba yenyewe katika ibara 152 ni ibara mbili tu zinazozungumzia devolution. Je, katika hizo sheria nilizozitaja, hizi serikali za mitaa zina mamlaka kiasi gani? Cha kwanza unachokiona immediately ni kwamba hata kwa sheria